Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye anamiliki majumba pamoja na magari ya kifahari kwa hapa Tanzania. Mtazamaji wa Bumu TZ, kama bado hujasubscribe hapo kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, hapo unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Karibu sana mtazamaji wa Bumu TZ, naamini kabisa uko poa. Sasa leo na kusogezea update hii hapa. Historia ya mwanamuziki Diamond Platnumz ilianza mwaka 2008 ambapo Diamond Platnumz aliachia nyimbo yake ya kwanza kabisa inaitwa Jisachi. Humo ndani Diamond Platnumz kimshirikisha Jiz Mabovu pamoja na Ngwea. Mapokezi yake ya nyimbo hiyo yalikuwa ni makubwa, licha ya kwamba nyimbo hiyo haikuweza kumtambulisha vyema mwanamuziki Diamond Platnumz akaamua kubadili gia angani, akaanza kuimba nyimbo za mapenzi. Hatimaye akaachia nyimbo yake ya kwanza kabisa Nenda Kamwambie. Nyimbo ya pili akaachia Nitarejea, humo ndani akimshirikisha mwanadada Hawa. Nyimbo ya tatu Diamond Platnumz akaja akaachia nyimbo ya Mbagala, Moyo Wangu, Nataka Kulewa na mahiti songi mengine. Akahiti zaidi magoma ya mapenzi na kupelekea Diamond Platnumz akaingia kwenye mahusiano, kwenye penzi zito na mwanadada Wema Sepetu. Kipindi hicho Wema Sepetu alikuwa ni mwanadada ambaye alikuwa ni maarufu kwelikweli miaka hiyo, na hii pia iliweza kumpa nafasi kubwa sana Diamond Platnumz na Wema Sepetu akaendelea kuteka social media. Kipindi hicho mitandao mbalimbali ilikuwa bado haijaingia. Kwa hiyo Diamond Platnumz na Wema Sepetu wakaendelea kutrend zaidi, hususani kwenye magazeti ya Uswazi, magazeti ya Uwazi na magazeti mengi mengi, hususani kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Diamond Platnumz akaanza kupata korabo za nje na mpaka sasa hivi kiukweli Diamond Platnumz ndiye msanii namba moja kwa Tanzania ambaye ameupeleka mziki wa Bongo Flava hususani kwenye level mbalimbali za kimataifa, na mpaka sasa hivi bado hakuna msanii ambaye amefikia level au kuvaa viatu vya mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba baba lao. Mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye amepata mafanikio makubwa sana kupitia mziki, lakini pia Diamond Platnumz ni influencer wa makampuni mbalimbali na ni makampuni makubwa ambayo yameendelea kumpa utajiri wa hali ya juu. Lakini pia Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye anamiliki majumba pamoja na magari ya kifahari kwa hapa Tanzania. Lakini nitakuwa na moja kati ya wachambuzi wangu mahiri hapa ambaye nitakwenda kupiga naye story hapa tuweza kuliweka sawa hili kuhusiana na mafanikio ya Diamond Platnumz. Ndiye msanii ambaye bado ameendelea kumaintain status yake ya muziki mpaka sasa hivi.
Mafanikio ya Diamond Platnumz yalianzia zamani sana, kwa sababu ukizungumzia Diamond Platnumz unazungumzia Afrika nzima. Ukigoogle tu pale Diamond Platnumz unaletewa na baadhi ya mafanikio yake makubwa sana. Tulianzia mwaka 2009 alipotoa ngoma yake Nenda Kamwambie, akatoa Kwetu Mbagala. Nenda Kamwambie ndio ngoma ambayo ilimpa umaarufu na pia ndio ngoma ambayo ilikataliwa na baadhi ya radio. Baada hapo 2010 akatoa Nenda Kamwambie, 2011 akatoa baadhi ya ngoma zingine kibao tu, 2015 na pia akatoa ngoma pia 2013 akatoa ngoma zikapata mafanikio, na kipindi kile ndo akaanza umaarufu mkubwa sana kwa wanahabari, waandishi wa habari, ma TV tofauti tofauti. 2013 na pia umaarufu wake ukaongezeka, lakini hakuwa na pesa sana, pesa zake zilikuwa za kawaida. 2015 umaarufu wake ukazidi, 2014 umaarufu wake ukazidi kuwa mkubwa. Baada ya hapo akafungua lebo yake ya Wasafi lebo, maanisha WCB Wasafi, akaifungua, haikuwa na msanii yoyote. 2014 hiyo pia akatoa ngoma yake akiwa ngoma number 1, akatoa ngoma hiyo akiwa na Davido Remix, ilifanya vizuri Afrika nzima. Diamond Platnumz akawa maarufu Nigeria, na pia Davido akawa maarufu hapa Tanzania. Hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua Davido pasipokuwa na Diamond, na pia wa Nigeria wakawa mjui Diamond pasipokuwa na nani na Davido. 2000 na ngapi nakwambia, 2014 ngoma Nenda Kamwambie ndio ikawa ngoma maarufu Afrika nzima, na hapo hapo watu wengi walimjua Mose Iyobo, wengi ambao walikuwa mjui Mose Iyobo alianza kujulikana pale kwenye ngoma ya Number 1 Remix. Kwa mtu tuseme kwamba Davido na Diamond Ndio wasanii wakubwa hapa Afrika na pia ndio wasanii mpaka sasa hivi wenye mafanikio makubwa, na magari ambayo akachukua nani David kutoka Ulaya, gari moja inaitwa Aston Martin, na pia Diamond ana Rolls Royce ambayo Rolls Royce kiafrika hapa ni magari matatu tu ambayo anamiliki ni Shatta Wale ambaye anatoka Ghana, Diamond Platnumz, na pia anayemiliki hiyo gari mwingine ni Nice ni David pia. Magari matatu Afrika nzima. Just imagine, ndio msanii ambaye akanunua gari kwa bilioni 2. Umeona? Na kwambia 2015 akaja akamintroduce msanii ambaye sasa hivi anataka kushinda Diamond, lakini Diamond akamwambia tushikane mikono, alishindwa kushikana mikono kwa sababu ya nini? Ya umaarufu ambao alikuwa nayo Diamond. Kwa 2015 ndio akamtoa Harmonize, akawa ndo msanii wa kwanza kwenye lebo ya WCB. Kipindi hicho Diamond Platnumz kashakuwa na nyumba kadhaa, nyumba zilikuwa nyingi sana. 2016 pia akamtoa Rayvanny. Baada ya kumtoa Rayvanny, kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa anamiliki sheri nyingi hapa Tanzania. Kuna sheri kibao za mafuta alikuwa anamiliki, na pia alikuwa anamiliki mijengo mingi na biashara kibao. 2017 Diamond Platnumz akawa anamiliki nyumba zaidi ya ilikuwa nyumba 50 na ghorofa 3 ambazo alizintroduce kwenye media yake. Na pia ukiangalia kutoka 2009 mpaka 2018, katika hiyo miaka Diamond Platnumz anakuja kumiliki TV yake, na pia baadhi ya ngoma zake zilikuwa hazipigwi kwenye radio. Yeye mwenyewe baada ya kuona hivyo akamiliki TV yake, wakawa wanambania, lakini bado akawa ndo msanii wa kwanza kuwa na endorsement nyingi sana kwenye mitandao ya YouTube. Ndio msanii wa kwanza ambaye anaongoza Afrika nzima, kwenye Sub Sahara ndio anayeongoza, ana subscribers wengi sana zaidi ya milioni 7, ndio msanii wa kwanza. Ngoma yake ya kwanza akifanya na Mr Flavour ina viewers zaidi ya milioni 100 na kitu. Sasa katika milioni 100 hizo angalia kuna viewers wangapi kwenye YouTube zake, zipo nyingi sana. 2019 nakumbuka, 2018 hiyo akaanzisha tamasha lake la Wasafi Festival. 2018 Wasafi Festival la kuzunguka mikoa yote. Sasa kila mkoa ambao unazunguka, piga mahesabu, kila mkoa mtu anaingia kwenye tamasha lake kwa 10,000 10,000.
Ni vitu gani ambavyo Diamond Platnumz vinamfanya aendelee kulinda status yake mpaka sasa hivi?
Ni kufanya kazi kwa bidii, ni kazi kwa bidii. Ukichukua kama mwaka 2018 ndio msanii wa kwanza Afrika au Tanzania kufanya kolabo na Rick Ross, akafanya kolabo na Omarion, akafanya kolabo na Ne-Yo. Na pia mwaka huo huo ndio mwaka ulikuwa wa mafanikio zaidi, na akatoa na albamu yake, ndio mwaka wa mafanikio. Wewe chukua unatoa album iliuza katika albamu ambazo zimeuza mwaka 2018 ilikuwa na Diamond Platnumz, na akafanya na Omarion na akafanya na Ne-Yo. Ndio mafanikio 2018 ndio ilikuwa mafanikio makubwa na kufanya show ya Wasafi Festival. 2019 pia ikawa ndo mwaka mzuri pia, akakutana na kina 50 Cent, Busta Rhymes, akakutana nao kina Wiz Khalifa, akakutana nao wasanii wengi mpaka tunaposema 2023 ndio msanii ambaye kapiga show nyingi, ndio msanii ambaye kaingiza pesa nyingi, kaika pesa nyingi. Sasa hivi utajiri wa Diamond Platnumz ni zaidi ya bilioni 100 kwenye akaunti yake, ukijumlisha Wasafi TV, lebo yake, vitu ambavyo anaviposti mtandaoni, kwenye matangazo ya Pepsi, endorsement kibao Pepsi, kuna Airtel, kuna kipindi kile pia cha nyuma alishakufanyaga na Vodacom, akafanyaga na Coca-Cola. Wewe angalia pesa ambazo anazimiliki. Harmonize hawezi kushindana kwa sababu Harmonize bado hana uwezo mdogo. Diamond nakwambia alishakumwambia tushikane mikono kama kweli unaniweza mimi hapa. Hadi hapo akashindwa. Mpaka leo hii analia kwenye media, bwana mimi naonewa. Ushakumuona msanii wa Diamond analalamika maisha magumu? Ushakuona? Umeona? Ni vitu kibao ambavyo hamwezi Diamond Platnumz. Na gari tu ambayo anamiliki Diamond Platnumz ni gari ambalo kuna miliki watu wawili tu Tanzania hii. Kipindi kile cha Mwalimu Nyerere, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndio Mtanzania wa kwanza au rais wa kwanza pia mwanadamu wa kwanza kuzaliwa Tanzania kumiliki Rolls Royce. Wa pili Diamond Platnumz kumiliki Rolls Royce. Ni wawili tu tangia hii Tanzania iitwe Tanzania, hajawahi mtu yeyote kumiliki, ni watu wawili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Diamond Platnumz. Lakini Harmonize hawezi moto wa Diamond. Sasa hivi tupo kwenye Wasafi Festival mkoa wa 5 sasa hivi, na anafanya balaa zito.
Shukrani sana kwa uchambuzi wako huo mfupi, lakini pia mtazamaji na yeye anao nafasi ya kuachia comment hapo ili tuweze kwenda sawa. Sisi hatuna la ziada, tuna sign out.